Sehemu ya kukusanya maelfu ya taka za plastiki zinazotupwa ziwani ambalo lina urefu wa kilomita 90 kwenye mpaka kati ya Kongo na Rwanda.
Ces déchets affectent d'un coup les quatre machines.
Hapa tuna mashine nne. Kwa pamoja hizi mashine nne zinazalisha jumla ya megawati 29.8. Taka hizi zinatumia mashine zote nne kwa wakati mmoja. Kwa hiyo zinapopita hazilengi moja au nyingine, zinaathiri nne zote. Ndiyo maana usafishaji wa mashine huchukua karibu saa 6 hadi 7 kwenye kila mashine. Tunaweza kutumia karibu saa 2 na dakika 50 hivi au saa 2 kama tunafanya kazi kwa haraka na kama hakuna uchafu mwingi.
Taka zinajikusanya kwa kina cha mita 14 na inahitajika wapiga mbizi kusafisha mto ili kuzuia kuziba, lakini shida bado inaendelea.
Ces déchets bloquent pratiquement l'eau.
Uchafu huu unazuia maji, inakuwa vigumu maji kuingia ili kutoa msukumo wa kuongeza nguvu kwa mashini. Wakati huu tumefikia mwisho, tunalazimika kufunga mashini na kuanza kutoa taka, kusafisha, na tunaposafisha mashini umeme unasita pia.
Maeneo ya mlimani na mvua kubwa vinaongeza swala hilo. Maji ya mvua yanabeba uchafu ambao huishia ziwani na kisha kwenye ziwa, aliongeza Mula Mengabo. Kukatika umeme mara kadhaa kumeathiri biashara za ndani.
Kazi ziko mais hakuna courant. Batu kwatuambia, bashefu kwatuambia sio cash power ndio libeba courant yote juu ya machupa chupa. Sasa tuele machupa tuife nini? Ndio babose vraiment batuhurumie, atuye tufenyishe juu kazi iko lakini hakuna courant. Kama kwa vya kufanya chikae batushele machupa ndio tuko tunapata courant.
Ndani ya poubelle. Kutupa uchafu barabara ni bulozi.
Mamlaka za ndani zinajaribu kupambana na chanzo cha tatizo hilo. Didier Kabi, waziri wa jimbo anayeshughulikia mazingira na uchumi wa kijani, ameelezea suluhu inayowezekana wakati akizoa takataka kutoka mitaa ya Bukavu wiki iliyopita. Swala linaloendelea la usimamizi wa taka linaonyesha haja ya kuwa na suluhu endelevu ili kukabiliana na changamoto za mazingira katika eneo hilo.